Yes, wapendwa, habari za leo. Sasa leo naomba kufundisha namna ya kununua kupitia MEXC, kupitia exchange ya MEXC, namna ya kununua. Kwa hiyo tutaenda pamoja kwenye manunuzi. Kitu cha kwanza, unapokuwa umelogin, unaipata wapi P2P? Kama unatumia exchange ya MEXC unaweza kununua dola. Sio lazima ununue sijui OKX, sijui Binance, sio lazima. Na kwa nini naweza huwa nashauri hususan kwa wawekezaji wa Horizon, ninashauri sana tumieni, naweza kuwashauri tumieni sana Binance pamoja na MEXC. Kwa sababu gani? Unaponunua huku ni rahisi kupeleka USDT zako za BNB BEP20. Ni rahisi sana kuzipeleka za BEP20 kwenda kwenye Trust Wallet, kwenda kwenye, kumbuka, kwa sababu watu wa Horizon sisi tunawekeza kwa kutumia USDT ambazo ziko kwenye chain ya BNB, sio za Ethereum. Sasa ukinunua kwa OKX unalazimika wewe ununue dola alafu either uzipeleke kwa Ethereum ambako utaanza kusumbuka mambo ya charges, au utalazimika kuzibadilisha ziwe BNB. Na bwana, ukibadilisha ziwe BNB unakatwa charge, gas fee kubwa sana tu kule. Yaani OKX wanakata, na changamoto kubwa ambayo imepelekeaga watu wengi wanakuwa wapendi sana kutumia OKX ni kwenye issue ya kukosa smart chain ya USDT BEP20. Ndio maana wengi wao wanapakimbia pale. Sasa leo nataka nifundishe kwa kutumia MEXC. Kwanza P2P utaipata wapi? Utaipata kwa kugusa neno trade. Neno trade liko hapo chini. Alafu unaona kuna conversion, lakini kuna spot, kuna futures na kuna P2P. Hapa P2P ndio utakako pagusa. Ukipagusa patafunguka. Mara nyingi tunatumia means kama nne hivi za masuala ya malipo. Patafunguka, watakutafutia wakala. Huku sasa mara nyingi hawaleti orodha ya mawakala kwamba uchague mwenyewe, ila mara nyingi wanamleta ambaye yuko tayari, kwa sababu huku mawakala sio wengi sana, ni wachache, na sijui kama nitafanikiwa kwa sababu na muamala mkubwa kidogo, lakini wacha tuendelee mbele, tutaona. Nisipofanikiwa nitalazimika kwenda OKX. Kwa hiyo tufuatilie kwa umakini. Wananiletea namna hiyo mimi moja kwa moja. Limiti, huyu anasema limiti 52,000. Sasa ni kwa sababu ameleta kiasi cha moja kwa moja hapa, na mimi nahitaji dola ngapi? Nahitaji dola ngapi? Ngoja niangalie nazihitaji ngapi. Dola 100 alafu dola 100. Ngoja ni divide kwanza before nifanye payments. 740, kwa hiyo nahitaji 800, dola 840. Kwa nitaziandika hapa dola 840, dola 840, dola 840. Nitatakiwa kulipa 2,268,000, dola 840. Haya, twende tunachagua mtandao ninaotaka. Mimi nina Airtel. Huyu Airtel bwana, huku napawacha kwa sababu naona wameshapanda. Huyu wakala bei yake iko juu, bei yake iko juu, kwa hiyo hatonifaa. Ngoja nitafute mwenye best price. Naona view more, bado unaona bei yake iko juu kidogo. Sasa hawezi kunifaa. Ngoja nitafute hapa huyu wakala kidogo, narudi nyuma nitafute wakala mwingine nione nitaletewa namna gani. Nione sasa hivi wataniletea nani. Kuna ambao sometimes wanakuwaga kidogo wako kwenye bei ya 2,650 sometimes. Nimeletewa huyu yuko na 2,700 tena. Huyu simuhitaji. I don't want this one. Kwa hiyo unaweza kuwa unachagua chagua mpaka upate wakala ambaye wewe unamhitaji. Sasa huku sijajua ni sehemu gani ambayo naweza nikagusa nikaona mawakala wote. Ngoja nijaribu kuangalia hapo juu kwenye mbavu tatu. Merchant program hapana. 2,700, 2,700.
Sasa kwa mantiki hiyo huyu tumeshindwa kulipana kwa sababu wakala anayeletewa naona ni yule ambaye bei yake iko juu. Lakini ingekuwa bei haiko juu, kuna muda nilikutana na wakala ambaye bei yake ilikuwa so mbaya. Ilikuwa kwenye 2600 na kitu na vichange change. User center yeah. Anyway, sasa kwa ninunue tu dola kidogo hapa kwa ajili ya kukufundishia tu. Ninunue dola kidogo kwa ajili ya kukufundishia. Tununue dola ngapi? Tununue hata dola 10 just for training. Sababu siwezi kumlipa mtu ambaye bei yake iko juu namna hiyo. Naona huyu sasa ni 2600 na ngapi? Sasa changamoto kumbe inakuja kwenye idadi ya zile ambazo nazihitaji. Nikiandika 840 hapa naletewa mtu ambaye kwenye receive hapa 840. Nikiandika 840, yani network naona inanisumbua. 840. Kwa ukihitaji dola nyingi ndo kidogo, analeta mtu yuko na 2700. Lakini ukiandika dola kidogo, tununue hata dola 5 tu bwana. Haya, wamemleta mtu wa M-Pesa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitakliki neno buy. Nitakliki neno buy. Neno buy wa M-Pesa huyo. Haya, nimekliki neno buy. Neno buy pay. Alafu nagusa neno pay. Wamemleta Simon, namfahamu huyu. Huyu ni mwenzetu kabisa, mwana crypto, ana maini sana huyu jamaa. Ehe, mlipe 13,225. Nilipa. Okay, toa pesa, naenda jamani, namlipa. Namlipa, namba yake yeye ni 14 19 175. Namlipa Simon Petro Mwaigaga. Yes, na hakikisha bei 13,225. Tunamlipa hapo. Jamani, nimekwepa ile 2700 ni kubwa. Ndio maana siwezi kununua muamala mkubwa hivyo huko, naenda kwenye exchange nyingine. Kutoa muamala umenani sasa, natakiwa nimtumie picha hapo. Ngoja nipige picha hiyo. Simon Mwaigaga, itabidi uvumilie ili mpaka tumalize mchakato. Itabidi uvumilie, itakulazimu kuvumilia kwa sababu unaweza ukasogea ukaskip kaenda mbele alafu kakosa. Hii picha nijitumie kwenye WhatsApp ili niipate kwenye simu nyingine. Kalumunu 06286. Najitumia hiyo picha ili tuweze kwenda sambamba. Narudi kwenye WhatsApp to check that photo ili nihifadhi kwenye simu. Nahifadhi kwenye simu kwa sababu nilitumia device nyingine. Kwa hapa nitagusa I have paid. Nitagusa I have paid. I have paid, alafu nagusa ku attach picha hapa kwenye kujumlisha chini hapa. Nadhani mnaona. Bila shaka mnaona kinachoendelea. Then nita attach hiyo photo Ya malipo ambayo nimemlipa. Naona nimeshaiweka. Kwa hiyo utagusa kujumlisha hapa chini, kuna neno kujumlisha, unagusa panafunguka, unaenda unachukua ile picha ambayo uli screenshot baada ya kuwa umemlipa huyu mtu. Sawa? Ikisha soma hivyo, tunaona inasomeka, una confirm. Una confirm namna hiyo. Sasa nimeshamaliza kumlipa. Maybe anaweza akawa anachelewa kwa sababu wote naoletewa hapa wanakuwa wako online, sio watu ambao wako offline. Ndo tofauti wa exchange zingine ambazo nilifundisha. Kwa naweza kuchat naye habari bwana Simon, naweza kuchat naye hapa, naweza kuchat naye habari, habari kaka, nimekulipa, naomba unisaidie kwa haraka. Namtumia hii message. Message nayo inaenda ni notification ya moja kwa moja. Anaweza akaniconsult kwamba bwana, ni kweli umefanya malipo, lakini nahitaji labda kuona sehemu ya jina haijasomeka vizuri. Kwa hiyo nitarudi nita screenshot picha then nitamtumia. Changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo kwenye MEXC, MEXC ina mtandao mdogo. Mtandao wake unakuwaga yani haishiki sana mitandao. Unaweza kuwa una internet nzuri tu lakini MEXC inakuwa inacheza. Ndio maana unaona unasema please do not you ni nini, inakuwa unaona kama picha zinazunguka bado. Sawa? Kwa tumemaliza kumlipa huyu bwana, tunasubiri ndani ya dakika 10 na sekunde kadhaa atakuwa ameishalipa. Kwa hiyo unaweza kusubiri mpaka atakapokuwa amelipa. Asipolipa ndani ya huo muda patatokea option hapa chini ambayo unaona inasema appeal. Soma hapo chini. Chini kuna neno limeandika appeal. Appeal ndani ya dakika 10 na kitu. Zikiisha hizi dakika hajanilipa, nagusa neno appeal. Naenda kwa appeal na watumia picha kwamba nilishamlipa huyu mtu. Sio kazi kubwa, sio kazi kubwa sana. Sio kazi kubwa sana. Kwa hiyo pakimaliza hiyo option itatokea, lakini kwa kufundisha tayari tumemaliza. Option ya appeal ni rahisi kwa sababu unapogusa appeal moja kwa moja wao ndo wanakuwa na kuguide kwamba fanya kitu fulani, unakifanya. Hebu gusa sehemu fulani, unagusa mpaka una feel ile appeal. Ukimaliza kuifeel, wao wenyewe wanaenda kumcheck huyo mtu, kwa nini hajalipa kwa wakati, yuko wapi? Naona yuko wapi ili aweze kulipa. Kwa maana kwamba akichelewa kulipa, wao ndo wanakulipa, wanakata kwa sababu si ana liquidity. Ana liquidity yake huyu. Na huyu ni mtu ambaye mimi namfahamu. Kipewa wakala kama huyu kwa sababu tunafahamiana naye, unaweza kuniambia hata mimi, bwana huyu Simon vipi, naona hajanilipa, nitakuconnect naye moja kwa moja kwa sababu tunafahamiana. Tunafahamiana and I can mention his number kwa sababu hana shida, tunamfahamu. Group lake liko wapi? Ukipewa Simon wewe niambie tu akichelewa kulipa. Niambie tu. Niambie tu kwa sababu tunafahamiana. Anaitwa Simon Mwaigaga, namba yake tunayo inaishia 64, 064. Wengi nafikiri mnamfahamu, ni wakala mpya ambaye ameanza kazi majuzi tu. Majuzi tu, kwa hiyo bado yuko kwenye trial, anaendelea kujifunza na nini na nini na nini. Sawa, naweza kumcheki kama ali message tuliyomtumia. Yes, sawa. Kwa hiyo jamani, kwa kufundishia nafikiri tuishie hapo kwenye kufill appeal. Ni pale ambapo wakala hakukulipa ndo na fill hiyo nani hiyo appeal. Sasa ikitokea next time labda mtu akulipa kwa wakati, nimeenda mfano kuna mwamala nilifanya so muda mrefu sana, alichelewa kulipa, kwa hiyo nikaletewa appeal, nikawa nimeifill. Baada ya kufill ile appeal ndo nikaendelea na nani, wakawa wamenilipa. Hata yani appeal ya huku bora ukienda kama appeal ya Binance inachukuaga muda, ina mizunguko mingi mingi, lakini appeal ya MEXC ni faster. Kwa hiyo niombe usihangaike kusema sio mimi nitacash out vipi, sio mimi nitafanyaje. Cash, yani siku hizi sisi mambo ni mepesi, usiyafanye yawe magumu. Yani usifanye mambo yakawa magumu. Tumia Binance. Binance wamekubani, sio changamoto gani gani. Look for another opportunity. Tumia OKX. OKX uelewi unaona charges labda zinasumbua, tumia MEXC. Huko kote tumia Bybit. Nafikiri Bybit ndio sijachungulia tena kama tuna mawakala wa Tanzania, lakini nafikiri kwa nyakati kama hizi watakuwa tayari wapo. Kwa hiyo next time nikikuta kuna mawakala wa Tanzania kule nitafundisha hicho kitu namna ya kufanya kwenye Bybit.
Na kwenye Bitget. Tutakuwa tunafundishana hivyo hivyo. Yaani mtu uwe na option ziko nyingi. Una exchange tano kwenye simu. Leo unajisikia kununua kupitia OKX kwa sababu gani? Leo unajisikia kununua kupitia MEXC kwa sababu gani? Yani unaangalia the easiest exchange for you to operate, to use. Namna kama hiyo. Na tukiendelea mbele watu watakuwa na mitaji. Ukienda OKX utamkuta Kalumuna, ukienda Binance utamkuta labda Hussein, ukienda sijui MEXC utamkuta labda mtu mwingine. Kwa hiyo hizi ni opportunity ambazo zipo, tuendelee kuzi operate. Nafikiri kwa training hiyo tuishie hapo.